Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, tunakutana tena katika kipindi chetu, vipindi ambavyo kwamba vilikuwa vikiendelea, Dakika za Ramadhan. Leo hii ahibatal kiram, nataka niwape bishara. Nataka niwape bishara huku tukiwa tunaingia katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bishara iko ndani ya Quran. Sikiza Allah subhanahu wa ta'ala asema nini? Allah subhanahu wa ta'ala asema: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'iddat lilmuttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na kimbilieni, sio endeni, bali alisema kimbilieni katika maghfira, msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa jannatin, na pia mkimbilie pepo, ardhuha as-samawati wal ardh, upana wake ni kadri ya mbingu na ardhi ilivyokuwa pana. Wa jannatin ardhuha as-samawati wal ardhu uiddat liman lilmuttaqin, na janna ama pepo ambayo kwamba upana wake ni mbingu na ardhi, wameandaliwa wacha Mungu na wale wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kisha hibatal kiram, Allah subhanahu wa ta'ala tueleza hao wacha Mungu ni kina nani katika aya inayofuata, nayo ni tafsiru alqur'ani bilquran, kuitafsiri Qur'ani na Qur'ani, martaba ya kwanza katika tafsiri. Atuambia Allah subhanahu wa ta'ala: alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wadh-dharra'i wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala awasifu hawa ambao kwamba ni wacha Mungu, asema alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wadh-dharra, wale wenye kutoa iwe katika wakati wa dhiki ama wakati wa faraja, na wale ambao kwamba ni wenye kusamehe watu wakikosewa wao husamehe. Wallahu yuhibbul muhsinin. Ahibata alkiram, nataka niwape dalili tosha. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja mtu anaingia msikitini na Mtume amekaa na masahaba, akawaambia yoyote ambaye kwamba sasa hivi ataingia kupitia huu mlango ni mtu katika watu wa pepo. Akawa ameingia mtu ambaye kwamba ameshika viatu vyake kwa mkono wa kulia na huku maji yanabubujika kutokana na madevu yake, kumaanisha alikuwa ametoka kutawadha, akawa ameingia msikitini. Ahibat alkiram, masahaba wote walishangaa. Siku ya pili Mtume alikuja akawaambia vivyo hivyo masahaba, akawaambia kwamba hii mlango ataingia mtu ambaye kwamba ni katika watu wa pepo. Asema Abdullah ibn Umar arrawi hadha alhadith, aliyepokea hii hadithi ya kwamba fadakhala dhaka arrajul, akaingia yule yule mwanamume vile vile alivyokuwa jana, ameshika viatu vyake na huku maji yanabubujika kutoka kwa madevu yake. Na siku ya tatu vile vile, ahibat alkiram. Fa Ibn Umar radhiyallahu anhu ni watu ambao kwamba masahaba walikuwa wanapenda khairi, alikuwa anataka kujua huyu mtu ni lipi amelifanya mpaka akafika daraja kama huno. Ahibat alkiram, amefanya nini yule mtu na amefanya nini Abdullah ibn Umar mpaka akajua yale ambayo kwamba anayafanya huyu mtu katika khairi mpaka akafika martaba ya juu katika pepo. Katika siku yetu, katika kesho insha Allah taala tutaendelea kuhadithia vipi alifika martaba ambayo kwamba ameifika yule mtu ambaye kwamba amebashiriwa pepo akawa ni katika watu ambao kwamba ni watu wa peponi, na ni lipi amelifanya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Tuwe pamoja insha Allah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.